Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa michezo miwili ikipigwa katika viwanja viwili tofauti. Mchezo wa kwanza ukiwa ni kati ya Namungo FC na wageni Biashara United, mchezo huo ukimalizika kwa suluhu katika uwanja wa Majaliwa mkoani Lindi. Na mchezo wa pili uliokuwa ukifuatiliwa na watu wengi zaidi ukiwa ni kati ya Simba Sports Club na Polisi Tanzania katika uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo umeweza kumalizika kwa Simba Sports Club kuinyuka magoli 2-0 timu hii ya Polisi Tanzania katika uwanja huo wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kipindi cha kwanza timu hizo zilikwenda mapumziko zikiwa hazijafungana, huku timu zote zikionyesha mchezo safi zikishambuliana kwa zamu. Na kipindi cha pili Simba Sports Club wakionekana kutafuta goli zaidi walifanya mabadiliko ambapo Bernard Morrison na Francis Kahata walikwenda benchi, ambapo aliingia John Bocco pamoja naye Clatous Chota Chama. Mabadiliko hayo yaliweza kuwapa uhai mkubwa sana Simba Sports Club, ambapo mnamo dakika 64 Clatous Chota Chama aliandikia Simba Sports Club goli la kwanza, na mnamo dakika 90 Clatous Chota Chama akifunga goli zuri kabisa ambalo lilikuwa la kujihakikishia ushindi, wakati Polisi Tanzania wakitafuta njia za kukomboa goli hilo. Sasa Simba Sports Club wamefikisha pointi 26 na kuweza kuwashusha Azam FC katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.